Bwana Uchebe, nilikuona pale jukwani.
Sila.
Eh? Eh?
Hapana. Ni Sila hapana.
Eh, hapana.
Mimi mchezaji nawaga nampa muda sana.
Sawa sawa.
Siamini kila mchezaji ambaye anaweza kung'aa kila siku.
Ah.
Naamini katika mpira, sababu mimi nacheza mpira na naona mpira.
Sawa sawa.
Naangalia mpira kila siku, hata Uingereza watu wanacheza. Leo anaweza kaamka asubuhi, Haaland ambao umemzoea anapiga hat-trick, kesho akashindwa kufunga kabisa.
Mm. Mm. Mm, sawa sawa.
Yao ni vitu vya kawaida. Kwa Fiston Kalala Mayele anakosa kushinda leo, lakini mchezaji kimataifa katupa goli moja ugenini,
Mm. Mm. Kafunga tena huku kibosi kabisa. Eh bwana, endelea kuenjoy Uchebe.
enjoy, yeah. Tunafurahi.
Pamoja sana.
Asante.
Kwema mzee.
Kwema niko vizuri.
Uko vizuri? Ah, umefurahi sana.
Niko vizuri mzee.
Ah? Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri. Si unaona tabasamu mzee?
Kibosi.
Kama kawa.
Mbili zimetosha?
Zinatosha tu.
Ah?
Hizo hizo zinatosha ndugu zetu.
Zinatosha.
Songada sisi ndugu yangu. Songada au Makolo aka Mo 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 Mo.
Eh?
Sasa angalia tuna watu wa Yanga wana vibe, tunashinda, hatuna ile mbambamba za chupli chupli zile. Si unajua goli za ujanja ujanja zile za kugongana, inapigwa drive, inapigwa kushoto, inapigwa kulia.
Ah. Ah. Kamba.
Ndio. Watu wanaodikati. Ndio.
Yaani kuna kitu mmewazidi mali.
Tumeshamaliza.
Watani.
Unajua ukishapata, ukiwa na kitu cha professional, ukiwekeza hela, ukiwa hamna ujanja ujanja, kwa vitu kama hii unarudi na furaha.
Ah. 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 Ah.
Sisi hatuna timu ya kuungaunga na mtu ndugu yangu. Waache wale ndugu zetu akina Isa Azamu, waache akina Mzalamu wanapiga kelele kuwafaidisha wapenzi wao. Timu ni mbovu.
Ni mwenyewe huna.
Unashinda furaha huna. Unashinda furaha huna.
Unashinda
Haiwezekani hiyo.
Ah.
Waambieni wale madunduka sio kwa na akili. Huwezi kuwa na shinda huku furaha huna.
Wanasema muhimu tatu.
Tatu iko wapi ndugu yangu?
Eh? Alama tatu.
Tatu bila ya tatu bila ya yake.
Wakutana na wenzao huko mbele inakuwaje?
Ah.
Angalia leo tumechukua ngapi?
Wakutana na wenzao huko mbele inakuwaje?
10.
Kama tatu ndio muhimu.
Tumechukua 15.
Milioni 10.
Sasa ukiunganisha na zile tatu,
Mimi nafahamu mpira wao mnatoa ndio mpira wao.
Eh?
ukiunganisha na ile 15 ya na ile moja kabisa.
Jibu unalo 25. Ah?
Ligi tumechukua.
30.
Mpira wao
Tunawasubiri mwezi wa 4.
Ah.
mpira wa majirani zetu,
Watakimbiana hapa.
Ah?
Na ile timu ya wazee wao wale.
mpira wao unatoa utoi.
Ah.
Shida tu.
Wanasema muna bahati bwana na hela mama.
Thubutu.
Eh?
Waulize wao.
Mm.
Wao ndio wao sio wawakilishi.
Ah.
Sisi ndio wawakilishi wa nchi.
Tuwakilisha wanawake.
Mama katupa bendera kuwakilisha nchi.
Ah.
Leo hii tunamsubiri Mwarabu tumnyooshe hapa.
Hapa.
Anakufa.
Hajafungwa yule.
No.
Yule hajafungwa yule.
Tunakuja kumbikili sisi.
Ah?
Tunambikili sisi.
Hajafungwa yule.
Hajafungwa, anakuja kupasuka.
Ah. Mazembe anamjua.
Lupaso.
Ah?
Anakuja kupaswa Lupaso.
Wewe ni kama ile hatoki mtu imehamia kwenu.
Hatuna ujanja kama sisi hatoki mtu.
Eh?
Ukiingia Lupaso, yani unanyolewa asubuhi.
Asubuhi.
Kama kawaida.
Mwarabu anakufa.
Ana ujanja, atatokelea mji gani?
Hana ujanja kabisa. Kabisa kabisa.
Kama aloingia Mazembe alitokelea mji gani?
Ah.
Kama kaingia huyu atatokelea mji gani? Tunamsubiri Lupaso hapo.
Mbona kama lengo ni kuongoza kundi?
Tumchi. Kama kawaida yetu Yanga Afrika.
Ah?
Unajua siku zote mjomba, ukiwa timu ambayo umewekeza hela, huwezi kupata ushindi wa kuungaunga shehe.
Kabisa.
Kigoli cha pa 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 pa.
Na sisi mpira wetu hakuna unatoa utoi.
Si hatuna hiyo. Yaani Mungu msaidie. Yanga hiyo ilikuwa kina Moringa shehe.
Wanasema zilikuwa ndio zenu. Eh, sio hii ya leo.
Tushatoka huko. Yanga hiyo Christopher Lala Mayele, Kennedy Musonda, Biza Morocco, PK Master, baba unakufa supu.
Ah. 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 Ah.
Unakufa supu.
Wanasema havina muda.
Nakwambiaje?
Ah.
We tulia.
Ah.
Sisi hatuna mbambaza za kuungaunga. Sisi Yanga Afrika.
Ah.
Bingwa Yanga Afrika.
Kwisha habari. Kinachofuata ni Mwarabu.
Kinachofuata Mwarabu tarehe 10 na ngapi? Lupaso hapo tunamchukua.
19.
Hapo. Hakuna ujanja.
Hapa hapa.
Hapa hapa nakupa.
Ah. Eh bwana.
Unasemaje mjomba?
Imeisha.
Haina roho.
Tuko vizuri. Ah. Ah.
Leo tumeonyesha mpira wa upinzani.
Ah.
Kwanza timu iliyokuwa tunacheza nayo inajielewa na mpira wa starehe ulikuwepo.
Ah. Ah.
Yaani watu wanajitahidi, watu wanacheza mpira wa ufundi, watu wanacheza mpira wa kuangalia.
Ah. Ah. Ah.
Matokeo yake tumepata ushindi wa kihalali.
Kweli kuna watu ambao wanapata ushindi sio halali.
Mshindi wa halali, lakini ilikuwa haiwezekani hata timu unacheza umekaa uwanjani unaangalia timu yako unakuwa na pressure.
Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua alama Samia.
Ah.
Yaani unakuwa, lakini watoto wanakwenda, wanarudi, wanaonana, wanapigiana pasi vizuri kabisa.
Ah. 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 Ah.
Mpaka mwenyewe unasikia burudani. Na vizuri magoli yetu yote hayana utata.
Sasa. Hayana utata.
Wenyewe wameelewa.
Milioni 10 za mama.
Isipokuwa hapa kilichobakia tunamsubiri Mwarabu.
Ah. Hapa hajafungwa. Hajafungwa yule. Ah. Hapa.
Hela zake zinaisha. Kwa Yanga hii.
Ah.
Yaani hamna, yani Yanga kwamba baba.
Ah.
Tulia.